Wa habari. Kwa majina naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili, na katika siku ya leo nitajitambulisha kama ni wakili wa Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu waandishi wa habari, itakumbuka kwamba kuna kesi ambayo inaendelea Mahakama Kuu ambayo ni kesi namba 8323 ya mwaka 2025 iko mbele ya Jaji Mwanga, na itakumbuka vile vile kwamba kulikuwa kuna maombi madogo ambayo yalifunguliwa na Saidi Issa Mohamed dhidi ya Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu, ambayo ni maombi namba 89 60 ya mwaka 2025. Na itakumbuka kwamba kwa kuwa mlikuwa mnafuatilia mnamo tarehe 10 Juni mwaka huu mwaka 2025 Mahakama Kuu ilitoa amri ambayo ni amri ndogo ambazo zilitakiwa kufuatwa na wajibu maombi ambao ni Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya uamuzi ule wa maombi yale madogo, kwa maana maombi namba 8960 ya mwaka 2025, Mahakama Kuu ilitoa amri kubwa mbili. Amri kubwa mbili. Amri ya kwanza ilikuwa inasema kwamba wajibu maombi kwa maana ya Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu wazuiwe kufanya shughuli za kisiasa, au mahakama iliwazuia bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu kufanya shughuli za kisiasa. Lakini amri ya pili ilikuwa ni kwamba Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu na wafanyakazi wao na mawakala wao na watu wowote ambao watafanya kazi kwa niaba yao walizuiwa vile vile kutumia rasilimali za chama. Na tunapozungumza kwamba rasilimali za chama, tunazungumza masuala ya magari, nyumba na mali zingine ambazo kimsingi ziko chini ya bodi ya wadhamini kwa mujibu wa sheria. Mara baada ya amri hizo kutolewa, shauri la msingi likawa linaendelea na saizi mpaka saizi liko mbele ya Jaji Mwanga, bado halijaanza kusikilizwa. Sasa tumewaita hapa kuzungumza jambo kubwa moja ambalo limetokea mnamo tarehe 17 juzi mwezi huu mwaka 2025. Ni kwamba mimi na wenzangu, mawakili wenzangu Dr. Rugemeleza Nshala, Mpale Mpoki, tulipigiwa simu na karani wa Mahakama Kuu akitaka kutusave au kutupa barua ambayo imeandikwa na naibu msajili. Na kwa upande wangu nilimtumia email na Dr. Nshala Rugemeleza vile vile alimtumia email, pamoja na senior Mpale Mpoki naye alimtumia email. Wakatutumia hiyo barua na tutawapa baada ya hii press conference. Barua hiyo ilikuwa ni barua ya tarehe 14 Julai mwaka 2025. Barua hiyo ilikuwa inakwenda kwa mawakili wa waleta maombi, kwa maana Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili ambao ni wajumbe wa bodi vile vile, na ilikuwa inatoa ufafanuzi, na sio ufafanuzi, naomba niseme ilikuwa inatoa tafsiri ya zile amri mbili ambazo nimezitamka awali: amri ya kutofanya shughuli za kisiasa, amri ya kutokutumia mali za chama. Sasa barua hiyo imeandikwa na msajili naibu msajili wa Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam, na kimsingi hiyo barua haina jina la naibu msajili gani aliyeandika hiyo barua, na tunafahamu kwamba pale Mahakama Kuu kuna manaibu wasajili kama sikosei wanne, lakini imesainiwa huko mwishoni Ina neno moyo. Sasa hatujajua kwamba ndo naibu msajili aliyeandika hii barua au la, lakini barua halali. Sasa kwa kuwa barua hii ilikuwa inaenda kwa mawakili wa waleta maombi katika mashauri yote hayo mawili ambayo nimetoka kuyataja, wakatusevu na sisi, kwa maana walitupa nakala, na vile vile kuna nakala kwa IGP, kulikuwa kuna nakala kwa IGP na kwa maana jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo vimetajwa kwenye hiyo barua ya hao mawakili wa waleta maombi. Sasa katika barua hiyo ya msajili ambayo ndio imetufanya tuwaite na kufahamisha umma juu ya nini kimejiri kwenye hiyo barua ya msajili. Barua ya msajili ni kwamba ilikuwa ina tafsiri amri zile kubwa mbili ambazo zilitolewa na Jaji Mwanga katika shauri dogo namba 8960 la mwaka 2025, katika maana kwamba amri ya kuzuia shughuli za kisiasa na amri ya kuzuia utumiaji wa rasilimali za chama kwa maana ya majengo, magari na mali zingine ambazo bodi ya wadhamini inamiliki, kwa maana wateja wetu sisi wanamiliki. Sasa tumewaita hapa kuongea na ninyi baada ya wateja wetu kutuambia ni lazima sasa ifike hatua tutoe ufafanuzi kwa umma nini kilichojiri kwenye hiyo barua ya naibu msajili ambayo haina jina. Barua ya naibu msajili ambayo nitawapa nakala na nafikiri mnayo, imefafanua mambo yafuatayo kwamba waliozuia kwa ujumla wake, waliozuiwa na mahakama katika zile amri mbili, waliozuiwa na mahakama katika zile amri kubwa mbili za kufanya siasa pamoja na kutumia rasilimali za chama. Ameandika kwenye hiyo barua kwamba ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti wa Chadema Taifa, makamu mwenyekiti Zanzibar, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Bara, naibu katibu mkuu Zanzibar na viongozi wengine kuanzia ngazi za mikoa, kata, almost kaandika watu kama 10 hivi kwenye hiyo barua. Kaandika watu kama 10 kwenye hiyo barua. Sasa na akatoa angalizo kwamba lengo la ufafanuzi huo ni kusaidia kueleza uamuzi wa mahakama. Sasa hoja yetu ya kuwaita hapa ni kwamba barua hiyo ya msajili ni barua yenye upotofu wa hali ya juu. Ni barua ambayo si sahihi kimaudhui na kimantiki. Ni barua ambayo ina lengo la kupotosha amri ya mahakama, ambazo zile amri mbili ambazo nimeshazitamka hapo awali, na nitazungumza ni kwa nini tunasema barua ya msajili imepotoka. Barua ya msajili ya naibu msajili imepotoka kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, msajili wa mahakama kuu au naibu msajili wa mahakama kuu hana mamlaka ya kutoa ufafanuzi au tafsiri ya hukumu au amri aliyoandika jaji kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria, narudia hapa, kwa mujibu wa sheria ni kwamba naibu msajili hana mamlaka ya kutoa ufafanuzi au kutafsiri, na naomba nitumie neno kutafsiri hukumu ya mahakama. Kisheria ni kwamba hukumu ya mahakama inajieleza yenyewe, inajieleza yenyewe na hakuna yeyote ambaye anaweza kuitafsiri. Na kwa uzoefu wangu tu mdogo wa miaka 10 sikuwahi kuona hukumu ya mahakama inatafsiriwa. Lakini kwenye jopo hili tuna mawakili seniors ambao wamefanya kazi zaidi ya miaka 30, hawajawahi kushuhudia amri ya mahakama au hukumu ya mahakama inatafsiriwa na msajili. Majukumu ya msajili yapo kwa niaba kwa mujibu wa sheria. Majukumu ya msajili yapo kwa mujibu wa sheria. Na kuna sheria inaitwa sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, sura ya 2020 na sura ya 33 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Amri ya 43, amri ya 43 kanuni ya kwanza imeorodhesha shughuli za msajili ni zipi.
Wajibu wa msajili wa Mahakama Kuu au naibu msajili wa Mahakama Kuu ni upi? Na katika wajibu huo, kwa mujibu wa hiyo kanuni, hakuna sehemu yoyote ambayo kanuni hizo zinasema msajili atakuwa na wajibu wa kufafanua au kutafsiri hukumu au amri ya mahakama yoyote ile. Hakuna hata sehemu moja. Lakini katika kanuni hiyo ambayo nimetoka kuitaja hapo awali ni kwamba jaji mkuu anaweza akatoa maelekezo au directions wanaita kwa msajili juu ya majukumu mengine ambayo anaweza kayafanya. Sasa kwenye barua hii ambayo imeandikwa tarehe 14 Julai 2025 kutoka kwa naibu msajili ambayo imesainiwa na mtu ambaye hatumjui lakini ni msajili, ambayo haina jina la msajili, ni kwamba hakuna sehemu yoyote inayosema kwamba amepewa maelekezo na jaji mkuu ili aweze kutafsiri hukumu au amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji Mwanga. Sasa huo ni upotofu wa kwanza. Kwa hiyo msajili kwa mujibu wa sheria hana mamlaka ya kisheria ya kutafsiri amri au hukumu ya mahakama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.